Tunapokutana na changamoto kwenye jambo lolote, tusikimbilie kuachana nayo hayo mambo. Kumbuka wakati unaanza hiyo safari ulikuwa una maono fulani, ulikuwa unasema hiki kitu kiwe hivi, kiwe hivi. So ile excitement ambayo ulikuwa unaitarajia, lakini umeingia umekuta uhalisia wa mambo sio. Solution ni kujifunza namna ya kuendana na yale mazingira. Kwa hiyo you learn, so you go through a learning cycle, a learning curve, a learning curve. Baadaye sasa tunasema you bounce back. So when you bounce back it means umeshajifunza, umeshajua ukweli ni upi, umeshaangalia mikakati ya namna ya kuendana na hiyo hali, halafu maisha yanaendelea. Ukisikia watu wanasema wana miaka 50 kwenye ndoa, miaka 20 kwenye ndoa, it is because wame go through the same cycle, learning curve. Amejifunza kuhusu huyo mume wake, mke wake, amemjua okay, mke wangu yuko hivi, basi.